News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Naam, karibu mtazamaji wa FiziNews24 TV yako ambayo inakupa matukio mbalimbali kutoka tarafa la Fizi na jiji la Baraka na popote pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa mashariki. Ni kwamba kwenye matukio yetu leo tunajiunga na habari za Baraka ambako wafanyakazi wa zamani waliojiunga na shirika la kiserikali la CNSS wamefaidika na ada za uzee leo hii. Ni vipi shughuli hizo zimeendeshwa? Hii hapa ripoti ya mwenzangu Baume Sadi Francois.
Ni Alhamisi ya tarehe 13 Aprili 2023 ndipo shirika la kiserikali CNSS limepana malipo ya ada za uzeheni kwa wazee mbalimbali wanamemba wa shirika hilo pa Baraka. Shughuli hizo zimeendeshwa ndani ya ofisi ya shirika hilo ambapo wazee kutoka eneo mbalimbali za jiji la Baraka na tarafa ya Fizi walinufaika na ada hizo. Baadhi ya wale tuliojiana nao wamedai kufurahishwa na malipo hayo. Mzee Jobe Saidi, mfanyakazi wa zamani wa shirika la waganga bila mipaka MSF Holland, ni mmoja kati ya wale waliofaidika na ada hizo.
Mimi nakuja kukamata pesa zangu za trimestre za pension. Mimi najiunga na CNSS tangia nifanye kazi de 2003 mu shirika la MSF Holland. Mimi faida inakuwa kubwa sana kwa sababu wakati nilijiunga mpaka hivi de 2019 nilikuwa pensionné mpaka leo hivi napokea pesa zangu bila problem kitengo cha CNSS antenne ya Baraka.
Upande wake mzee Kalumbulumbu Juma wa Juma ameomba watu wote ambao ni wafanyakazi wa shirika mbalimbali kujiunga na kuweka michango yao kwenye shirika la CNSS ili kufaidika pia katika kipindi cha uzee wao.
Kwa upande wangu kabisa, ningewahamasisha wote, yeyote mtu anaona kabisa kama miaka yake imefikia kwenye muda wa nafaka wa uzee, angejiunga kabisa na CNSS, hata kama bado angali kijana au nawekaweka sehemu yake, kwani hajui siku yake ya kuondoka ama anaweza kwa uzee wake anaweza akafikia wapi. Ningewahamasisha kabisa kwa nguvu wajiunge na CNSS.
Hata hivyo, mkuu kiongozi wa shirika la CNSS tawi la Fizi, Bwana Akilimali Selemani Celestin ameonyesha hapa taratibu zinazohitajika kwa kujiunga na shirika la CNSS.
Mambo yote kwenye CNSS yanafanyika kwa bure bila malipo yoyote. Kampuni, sheria, hivi vyote ambavyo vinafanyika kwenye CNSS ni vitu ambavyo vinaruhusiwa na sheria. Yaani kampuni inapozalika, mwajiri anapoanza kuajiri watu wake, anapoanza kutumikisha watu na kuwalipa pesa, anakuwa na devoir ya kwanza ya kuja kuorozesha ile kampuni yake, ile ambayo tulirudilia tena kusema affiliation de l'employeur. Ni operation inafanyika kwa bure. Anafika hapa, tunampatia kikaratasi au formulaire ambayo inaitwa formulaire modèle AE, formulaire modèle affiliation de l'employeur. Anajaza mambo yote kuhusu kampuni kwenye formulaire hili, na tunampatia numero ile ambayo tunaita numero d'affiliation kwa bure, hatumlipishe kitu chochote. Kipindi cha pili, wale wale wafanyakazi wake nao wanakuja kujaza formulaire nyingine tunaita formulaire modèle IMT, immatriculation du travailleur. Wanaijaza pia, wanatia ma information fulani kuhusu ule mfanyakazi. Ile hatua ya pili nayo inafanyika ni kwa bure. Na kipindi ya tatu, wakati anakuja kufanya versement de cotisation, tunampatia formulaire ambayo tunaita formulaire DC, déclaration de cotisation. Anadeklare cotisation yake kwenye karatasi, kisha anaenda kulipa caisse espèce au kubenki. Yaani vipindi vyote vitatu vile vinafanyika kwa bure. Devoir ya mtu ni kutia tu cotisation zake, na misaada pale itafata kabisa kwa wingi, mvua ya misaada, sababu leo tunalipa pension Lakini kuna kwa ingine misaada zaidi ya pension, na kwa siku za karibu tena tutawaita. Kuna misaada ambayo tutalipa watoto tena kwa siku za karibu hapa, ile ambayo tunaita allocation familiale. Kuna misaada tutalipa wamama wajawazito ambao tunaita allocation prénatale. Kuna misaada ambayo tunapatia wamama wazazi ambao tunaita indemnité au ile ambayo ni ya maternité. Donc ukikuwa na mimba unalipwa, unapozala pia tunakupatia ya maternité pia.
Mwishowe ametaja kuwa malipo hayo ni ya kwanza kwa mwaka wa 2023, huku ameomba wakahaji wa mji wa Baraka na tarafa ya Fizi kujiunga kwa wingi katika shirika la CNSS, kwani misaada ni nyingi ila wanamemba bado ni wachache sana.
Kazi ambayo tulifanya, tumekwisha kuwa na fichier kabambi ya wa employeur wenye kuwa affilié, wa travailleur wenye kuwa immatriculé, lakini tunaendelea kusema ya kwamba ni vizuri zaidi watu waendelee kuongezeka kufanya affiliation. Donc affiliation de l'employeur, watu waendelee kujiaffilier, wafanyakazi waendelee kujimatriculer na waendelee kufanya versement de cotisation ili liste ya wa bénéficiaire iendelee kuwa nyingi. CNSS ana pesa nyingi kwa kulipa wale wa bénéficiaire. Hadi leo hapa kwetu Fizi Baraka tungali wadogo ambao tunapokea misaada hii. Tunaelezwa kwamba tuendelee kuzidisha watu ambao watafaidika na misaada hii wawe wengi.
Kwa ukumbusho, ni tangu miaka 8 sasa tangu shirika hilo liwepo ndani ya mji wa Baraka na tarafa ya Fizi, ambako wanamemba wake wanaendelea kupata misaada yao siku baada ya siku.
Na ni kwa ripoti ya mwenzetu Baomesadi Francois kutoka hapa Baraka, ndio mwisho wa matukio yetu ya leo. Hii ni Fizi News 24 ambayo inakutangazia habari zote kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Lubunga Bakwa Lavwa Ditombwe, mtangazaji wa leo, na endelea kujiunga nasi ili kuwapa wengine wajidi kujiunga ili kufaidika na matukio yetu. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.